BMG pamoja daima.
Hii adha ya umeme inatutesa sana, hususan miundombinu kama usindikaji wa samaki. Umeme unapokuwa umekatika, wale wanaoweka samaki zao kwenye mabini zinaathirika sana, zinaoza mpaka mji mzima huo unaoza kwamba samaki zimeoza kwa sababu umeme umekatika. Tulizungumzia kwamba hilo swala la umeme wa pale Kivukoni Rugezi, wakadai kwamba wataweka mitambo mizuri kama zile waya ngumu zilizopita kwenda Zanzibar, lakini mpaka sasa tuone hiyo nani, umeme unakatika kila kukicha, yani umeme unakuwa yani ni shida kabisa hapa Nansio. Tuna hospitali pale, tuna kila kitu, yani umeme unapokatika kiwastani, hata pale hospitali yetu inashindwa kujimudu upande wa majenereta. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kupitia uongozi wa mama huyu, mama tusaidie, atutolee adha ya umeme sasa Nansio hii Ukerewe, tunaathirika sana. Tunashindwa kujiendesha viwanda. Viwanda wanashindwa kuweka wawekezaji kwa sababu unavyofika wageni wanaulizwa kwamba vipi hapa, wanasema umeme hapa ni shida. Kwa hiyo yani viwanda vidogo vidogo vinashindwa kujiendesha kupitia hiyo na adha ya umeme hii. Tuna kiwanda hapa ka mikate, yani mpaka tunakosa mikate kwa kosa umeme. Kwa hiyo mpaka yule bwana anasema kwamba ni bora tu ninunue mitambo yangu Ukerewe hapa. Kwa hiyo tunaomba mama tusaidie kwa hili.
Kwa jina naitwa Hamida Manyasi Gomile, mfanyabiashara wa chipsi hapa Nansio. Umeme kwa kweli unatuathiri asilimia kubwa. Kwa siku unaweza ukakata hata mara 4 mara 5, saa nyingine mnalala bila umeme hata siku 5 6, umeme hatuna. Sasa unakuta sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunaathirika kwa umeme kwa sababu wateja wanakimbia, tunashindwa kujiendesha kulingana na hali iliyopo. Soda ziuziki, watu wanataka soda za baridi, unakuta soda ni za moto. Sasa kwa hii inatuathiri sana. Hata utendaji kazi maofisini inakuwa ni shida. Utaenda hospitali saa nyingine unakuta umeme hamna, saa nyingine labda hajawasha generator ofisi binafsi, inakuwa ni shida. Maana siku hizi kazi zote zinaendesheka kwa njia ya kompyuta. Kwa hiyo unakuta inatuathiri. Tunaomba Mama Samia Suluhu aweze kutusaidia hili swala la umeme, na sio mara kwamba labda ni mara hii tu, ni miaka. Huu umeme unatuathiri asilimia kubwa. Tunaomba serikali itusaidie. Na asilimia kubwa ukikata unarudi inaunguza vifaa. Kwa hiyo unakuta tunaathirika. Tunaomba serikali tusaidie hili swala la umeme, imekuwa ni tatizo, ni janga kubwa.
Na kama unavyoona hapa tuko ziwani tunaingia kazini. Labda nikupitishe tu kwamba kisiwa cha Ukerewe, wilaya Ukerewe inapata umeme kutoka Bunda. Umeme huu wa kwenda kisiwani umepita majini, na tumepitisha miundombinu ya umeme humu, nguzo, waya. Sasa kumekuwa na shida kidogo kipindi cha nyuma, umeme unakatika katika, miundombinu iliyowekwa majini ilishazeeka na mingi waya zimechoka, zimekatika, lakini na nguzo zinakatika, inapelekea wilaya ya Ukerewe kukosa umeme kwa muda mrefu. Kilio hichi nashukuru serikali imekiona, uongozi wa shirika na serikali kwa ujumla. Tumepata mradi wa kurekebisha miundombinu ya ziwani kwa maana ya kuweka waya mwingine mpya na kubadilisha nguzo za miti zilizoko mle na kuweka nguzo za vyuma. Kama unavyoona kazi inaendelea. Lengo ni kuondoa shida ya umeme iliyoko kisiwani. Kukamilika kwa mradi huu kusababisha shughuli za kiuchumi za wilaya Ukerewe zinakuwa sawa, lakini pia na upatikanaji wa huduma hii kutabirika. Tunataka baada ya mradi huu umeme wa Ukerewe utabirike, iwe ni sehemu salama kwa ajili ya shughuli za kiuchumi kutumia umeme. Hatua tuliofikia saizi ni nzuri. Kazi ya kumaliza kusimamisha nguzo imekamilika, nguzo za chuma. Tunaenda kwenye hatua ya pili ya mradi ya kutandaza waya ambayo itaanza baada ya kama siku mbili. Kwa hiyo matarajio mradi huu kuisha ni mwezi mmoja. Tutakuwa tumemaliza kazi hii ya matengenezo na kuhakikisha umeme unakuwa mzuri. Ni wasihi tu wananchi wa wilaya Ukerewe na niombe kwamba kwa kipindi hichi ambacho tunaendelea na matengenezo kutakuwa na ukatikaji wa umeme ambao utapelekea Tumia muda mwingine mrefu kidogo, kwa sababu tunakopitisha miundombinu ya umeme ni pale pale ilipokuwa ya zamani. Kwa hiyo tutakuwa tunazima kwa issue za kiusalama. Kwa hiyo tuombe muendelee kutuvumilia mpaka tutakapokamilisha mradi huu.
Huu mradi kwa sasa hivi bado hatua iliyobaki ni kuweka submarine cable peke yake. Swala la nguzo ambayo ilikuwa hatua ya kwanza tayari. Kwa hiyo swala lilobaki ni submarine cable peke yake kuiweka, basi itakuwa mradi umekamilika. Tuna kama wiki 3 au wiki 4 mradi utakuwa umekamilika. Baada ya wiki 3 4 mradi utakuwa umekamilika. Changamoto zipo kutokana na mazingira ya ziwa, huwa mara nyingi kuna chafuka, kuna wanyama humu, mnakutana na viboko, mnakutana na nyoka, machatu yale makubwa. Changamoto nyingine za kiutendaji tu, lakini kama hizo ndio naweza kusema ni changamoto kubwa, kwa sababu viumbe kama hao wako ndani ya maji na wao ni wazoefu kwenye maji kuliko sisi, lakini mnakutana nao, lakini mwisho wa siku tunashinda na kuendelea na kufanya kazi ili kutekeleza miradi ya serikali. Wito wangu mimi ni kwamba Watanzania waamke sasa na kuona kwamba Watanzania kwa maana kampuni za kizawa tunaweza kufanya mambo ambayo kwa kipindi kirefu ilikuwa inaonekana kwa wageni, tumekuja na wageni, lakini sasa hivi tunafanya sisi. Tuombe serikali na Watanzania kwa ujumla kuona kwamba tunaweza kufanya na kutekeleza miradi mbalimbali kinyume na kuchukua watu wa nje. Maana yake kuchukua Tanzania, kwanza gharama zetu sio kubwa kama wageni, na pili pesa ambayo inapatikana huwa inazunguka ndani ya nchi. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kutumia wazawa kuliko kuagiza watu kutoka nje wakati sisi tunaweza.
Kazi inayofanyika ni kubwa sana. Tunaomba tuwe na subira. Tumeahidiwa kwamba baada ya mwezi mmoja huu mfumo wa umeme wa kizamani utakuwa umetoka na huu mpya ambao nguzo za chuma zinawekwa na waya mpya utakuwa tayari umefungwa. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu wa Ukerewe tuwe na subira. Hii kazi sio rahisi kama tunavyoifikiria. Hata sikujua kama tuna wakandarasi wa namna hii wanaoweza kuchimba ndani ya maji na kuweka nguzo na kusimika nguzo hizo. Nilijua ni Wachina tu wanaweza, wa daraja la Busisi na kwingine. Nimeshangaa sana na hili jambo kwa kweli. Tunaomba Watanzania wote tuwaheshimu hawa wakandarasi wetu, ni wazuri. Kazi iliyofanyika ni kubwa na ya ubora, ambapo tunajua tumeokoa gharama kubwa sana, lakini vile vile imetusaidia kutoa ajira kwa Watanzania wenzetu na kuweza kuhifadhi fedha za kigeni, maana zingetumika fedha za kigeni nyingi kuweza kuwaleta wataalamu wa namna hii. Kwa hiyo nawapongeza sana na ninawaambia wengine kwenye miradi kama hii kwamba tuna wazawa wanaofanya kazi ambazo hata sisi hatukutegemea. Sio kila kitu kwenda Ulaya. Tuwe na subira, umeme utakuja. Lakini jambo la pili, tuwape nguvu hawa ndugu zetu wa TANESCO na huyu mtaalamu wetu wanayefanya kazi hizi wa kizao. Ni kazi ngumu, lakini vile vile ninachowaambia, hakuna haja ya kwenda nje ya nchi kwenda kutafuta watu wa kuweza kuchimba nguzo ndani ya maji. Wataalamu tunao wanaofanya kazi nzuri kabisa. Kwa hiyo tutumie wataalamu wetu ili tuweze kuwaunga mkono kwa kuwasababisha wawe na kipato zaidi, lakini wao ni wazalendo na kazi wanayoifanya wanaifanya kazi kwa gharama ndogo kweli za ku save budget.
Nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali kupitia TANESCO kwa jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa hivi sasa za kuondoa tatizo hili la kukatika katika kwa umeme katika wilaya yetu ya Ukerewe ambalo limekuwa likitokana na uchakavu wa miundombinu hii iliyopo eneo hili ambayo inapita majini. Lakini sasa wanaweka hii marine cable mpya ambayo itaondoa kabisa hili tatizo la kukatika katika kwa umeme, lakini pia waya nyingine za juu ambazo nazo sasa nguzo zake zinawekwa mpya, na ambazo kazi hii ikikamilika kama tulivyoahidiwa katika kipindi cha wiki 3-4 zijazo, tutasahau kabisa tatizo la kukatika katika kwa umeme.